Mwambie huyo mama aje hapa. Hebu njoo mama. Muache huyo mama aje hapa. Njoo mama hapa. Hawakuibii mzigo wako, wala usiwe na wasiwasi. Njoo hapa mama, zungumza. Njoo mama, njoo. Njoo. Wala usilie mama. Haya, chukua mpe maiki. Una shida gani mama? Wewe zungumza tu.
Mheshimiwa Rais, mimi nadhulumika na mwanasheria ananinyang'anya kiwanja changu nilikikopa mzawa mwaka 2005, yamekuja 2009 anadai ni mali yake alimilikishwa na jiji, ambavyo sio kweli. Eneo lililopimwa ni la National Housing, ambao ulikuwa ni mradi wa National Housing. Walipewa viwanja vingine wanawake waliokuwepo na watu wote walikuwa ni watu 74, walihamishwa wakapelekwa maeneo mengine, lakini maeneo mengine yalibakia wazi ni ya wananchi. Tunalipia squatter na tuko watu wengi, lakini huyo baba ni mwanasheria anadai sisi tumeingia eneo lake.
Anaitwa nani huyo mwanasheria?
Alex Bandulaki.
Nani?
Alex Bandulaki. Mahakamani nahangaika na familia yangu.
Kwa hiyo amekupeleka mahakamani?
Niko mahakamani miaka 9 nahangaika na hela sina. Mimi ni mama mjane, wanangu wameteseka, wanangu wameathirika kwa sababu ya hii kesi. Yaani sina mtu wa kunisaidia. Nikienda na mama Kapinga yule hakimu alitesa baraza alikuwa anapita mpaka na sasa hivi bado nateseka mahakamani. Hukumu inapohukumiwa 2000 napewa hukumu tarehe nyingine na yeye anapewa tarehe nyingine. Nikienda kusimama kwa jaji naambiwa nimechelewa kuchukua hukumu, andiko ambapo sio kweli. Nimeshateseka mpaka sasa hivi nateseka, yaani sina jinsi ya kuongea. Wanangu wameteseka, wanangu wameteseka, mimi nimeteseka, nyumba imebomoka, hadi mara kulala kwenye nyumba ka hoteli, na sasa hivi kako tayari kubomoka. Sina choo, sina hali yoyote, mimi nakwenda kwenda tu hivi hivi mpaka akili imeshaathirika, akili yangu imeshaathirika, sina msaidizi, naishi peke yangu.
Haya mama, nimekusikia. Unaitwa nani? Na nina hela yangu hapa, ngoja nikupe hii yote mama.